Waziri Ndejembi ametoa kauli hiyo wakati wa kikao kazi na walipa kodi ya pango na ardhi wakubwa jijini Dar es Salaam, ambapo amesema atapeleka mapendekezo hayo kwa Mheshimiwa Rais, huku akiwataka walipe kiasi cha shilingi bilioni 45 ambacho serikali inawadai kabla ya mwaka wa fedha 2024-2025 kuisha.
Niwatake wale wote ambao wana mashauri ya kimahakama na bado hayajapatiwa ufumbuzi kule mahakamani waweze kuandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ama hata Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa ajili ya kuelezea hilo na kwamba mpaka sasa wamekwama kulipa kwa sababu hawajapata uhakika wa umiliki wa eneo lile mpaka hapo mashauri ya kimahakama yatapokuwa yamefikia mwisho, ili na sisi tuweze kujua na kutoa katika orodha yetu ya wadaiwa wa pango la ardhi. Tunaweka pause.
Wizara imepewa jukumu la kukusanya maduhuli ya serikali kiasi cha shilingi bilioni 250. Hata hivyo, ili kuhakikisha tunafikia malengo tuliyopangiwa, hadi kufikia tarehe 28 Februari 2025 tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 105 sawa na asilimia 42 ya lengo.
Nao walipa kodi wakubwa wakaiomba serikali kuboresha mfumo wa ulipaji kodi ya ardhi ili kuweka mazingira rafiki ya kila Mtanzania kuwajibika kisheria kulipa kodi.
Kwamba ingetakiwa unapopata hati ndio udaiwe kodi, lakini hii pia unaweza ukadaiwa kabla tujapata ile hati.
Shughuli za shule zimevurugika, na sisi wamiliki wa shule tunadaiwa na tunakubali kudaiwa. Sasa tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwanza la kwanza niunge mkono wadau wenzangu wa ardhi waliposema, kwanza ututolee ile, umuombe Mheshimiwa Rais, utuombe kwa Mheshimiwa Rais ile interest kwanza iondoke. Otherwise kwa kweli mashule yetu yote mtayauza.
Siahidi kwamba litatokea, nimesema nakwenda kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyotoka kwenye mwaka wa fedha 24 25, 23 24, ili basi msamaha ule uweze kuwepo pia 24 25. Lakini
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.